Ningependa sana uniambie jina lako, hapa ni wapi, kipi kikubwa unafanya shambani mami?
Majina yangu ni Jane Wairimu Munyi, hapa ni Kirinyaga County, Kirinyaga East, Mburi.
Inamaanisha nini jina hilo?
Tulikuta ikiitwa hivyo tu, hatujui kama ni mbuzi zilikuwa nyingi sana huko ama hatujui. Tulikuta iki
So hilo ni jina la mbuzi. Okay. Asante sana kwa kutupokea katika shamba lako. Unafanya nini shambani? Nitajie kila kitu ambacho unakifanya shambani.
Hii shamba yangu ili ikae venye unaona, mwanzo unatengeneza, unakoroga koroga, halafu unakata hii mitaro, unaweka manyua ile mzuri ile imekomaa kabisa.
Good. Lakini sasa kabla hata unieleze kile ambacho ulikifanya shambani, unapanda nini na nini na nini na nini?
Mimi ninapanda fresh beans, kahawa, nyanya na avocado. Hata ng'ombe ninalima.
Na nimeona pia mahindi hapo.
Na mahindi iko mingi tena.
Okay. Mazao ambayo uko nayo shambani, kuna kahawa. Nieleze kidogo kuhusiana na kahawa. Wewe ni safari ilianzia wapi?
Nilianzia kitambo kidogo, sikukuwa na kahawa hapo mbeleni. Mimi nilikuwa nalima nyanya na misiri. Nikaona wacha hata kahawa nipande juu imeanza kukua na pesa. Sasa nikapanda hii, hata ukiangalia haijakaa sana, ni ya kupandwa juzi.
Nieleze kidogo kuhusiana na hata uvunaji huwa unatayarisha.
Sasa kahawa nikapanda, nikaweka manyua, una spray. Kuanzia mwaka ya kwanza nilipata tu kilo. Zile nilipata. Haikukuwa mingi wakati wa kwanza, lakini saa hii inatoka kilo, mfuko inakuwa na kitu.
Ukisema mfuko inakuwa na kitu, hela inakaaje na biashara labda unauza wapi?
Kidogo. Biashara ya kahawa tunapeleka kwa society. Si tunangojea tu kile tutapewa. Kuna wakati inakuja na 100 na kitu, saa ingine inakuja chini ya 100, lakini tungefurahia ikue at least 200.
Sasa mami, tuachane na kahawa tuje hapa kwa mishiri. Umetaja mahindi, umetaja yoyote, lakini kabla tuje tukamilishe hapa, mahindi yakoje? Je, unauza na upandaji wake na ukuaji wake huku?
Mahindi ninapandanga juu yangu, unaona sio ya mvua. Kama nimepanda hii misiri, si unaona kuko na mahindi. Saa ingine ninauza mikoboro.
Safari inaanzia wapi wakati unataka kupanda mishiri?
Safari inaanzia utayarishe shamba pole pole ukiwa huna haraka na ukuwe na manyua. Kitu ya kwanza juu misiri kama huna manyua hakuna kitu utatoa. Alafu ukate hii mitaro, unaendea mbegu, unakuja unajitayarisha, unapanda vizuri. Mwanzo uweke fertilizer, umix na manyua. Alafu uweke maji, unafuatilia unapanda maji ikienda chini. Kama haijamea una spray juu ya hii kuna tuvitu iko huku kwa udongo inaharibu haribu. Ikimea unarudia ndawa tena. Kuanzia hapo unaenda tu unaimonta, unamonta, unaweka fertilizer mara mbili. Hii haina shida, hii ni ya miezi 2 unapata mazao.
Wakati unazungumza ukataja mbolea ile manure, wewe unatayarishaje mbolea yako ndio upande? Kwa sababu kuna mtu mwingine atachukua ile mbolea kama haijaiva vizuri.
Ile mbolea ninatumia kwanza hata inakuwa nimeitoa, nimeitengeneza kitambo, ninaiweka tu, sio ati nitoe kwa boma halafu niweke kwa mimea, hiyo haiwezi. Lazima utoe, uitayarishe, kuna steps inaendewa ili ikue manyua mzuri juu. Hata ukiangalia huko si unaona hakuna nini ya manyua, unaona tu udongo na nimeweka.
Yeah, ukweli. Hiyo step ni gani?
Kama ni hiyo ya hii ng'ombe unatoa, mwanzo unamaliza siku 2, wiki 2, unaibadilisha, kubadilisha, kupindua, kupindua.
Kupindua.
Kama mara tatu hivi, unyamaze. Sasa hiyo mbolea inakwama kabisa. Ukileta kwa shamba inakuwa tu imekuwa nini tayari mzuri kuweka kwa shamba.
Lile shamba unafaa kutayarisha namna gani ikuwe ready kwa ajili ya kupokea mbolea?
Hii shamba inataka usimbe, yani usimbe na jembe ili uache hewa iingie.
Hiyo kuacha kwa hewa inachukua muda gani?
Kama wiki 2 tu unyamaze. Sasa halafu ukate mitaro.
Nataka uniwekee mbolea yani mpaka ufike
Unabeba na wheelbarrow kutoka mahali umeiona. Ninabebanga na wheelbarrow unaleta huku. Saa ingine kama hakuna kitu hata unabeba na gari ya ng'ombe unakuja unamwaga hapa. Sio ni kazi rahisi. Ikiwekwa hapa si unasukua mandoo. Unakuja tu kuweka kwa mitaro. Halafu wakati wa kupanda ukikaribia na uache tu hiyo mbolea ichomwe na jua kidogo. Wakati wa kupanda ukikaribia unaendea fertilizer. Unakuja unakoroga na manyua hiyo fertilizer.
Alafu unaweka maji.
Tumejaliwa, tumekoroga, tupande namna gani hiyo mishiri?
Unapanda moja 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 moja, unamaliza mtaro, unaingia mwingine mpaka umalize sehemu ile unapanda.
Good. Sasa baada ya kupandwa kwa mishiri, najua kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa mfano, utakuta kuna magonjwa. Wewe umekutwa na magonjwa labda mara ngapi?
Nimekutwa mara nyingi, lakini ikinikuta si ninaita agronomist. Anakuja tu na anani advise. Ananiambia ile ndawa inafaa ni gani, naenda nanunua.
Sasa wakati tumepanda, utunzaji wake unakuwa namna gani? Wewe ukiwa nyumbani, kulingana na agronomist wako, unafaa utunze namna gani?
Kama iko na ugonjwa, uingie kule, ile masinda iko hapa, unaingia naye pale. Kwa hivyo lazima ukuwe serious. Wale wana spray, hata wao wakuwe serious. Mwanzo kama ni kuspray, uanzie na hii. Ukimaliza hii unaosha pump, unaenda kuspray ile ingine. Na usitoke kwa kahawa ukuje kuspray misiri. Haisanganywi hivyo. Ndio maana unaona ukikuta nyanya mahali iko na misiri, nimepanda mahindi hapo ya kuweka boundaries.
So magonjwa ya nyanya na mishiri inakaribiana.
Tena kama hizo mites na thrips ni mbaya sana ikiingia kwa mishiri na ukose kujua, hakuna kitu utatoa.
Wakati sasa tumefikisha miezi mingapi ndio tuanze kuona maua yake, na maua tunatunza namna gani ndio tusipoteze? Kisha uniambie pia kutayarisha kuvuna.
Inamaliza kama 35 days ndio imeanza kutoa hii mazao, na hapa ndio iko serious. Unataka kukua serious sana. Juu hii mahawa kuna tukitu tunaingia huku, kakindunga kama hawa hiyo, hiyo haitaingia kwa sand juu itakuwa na hiyo nini, imedungwa na hiyo kakitu. Kwa hivyo unafaa ukuje huku, unaangalia ukiwa serious, uone kama hiyo wandundu wako, juu hata ukisuna hii karao, uweke hivyo, utaona tu hiyo kandundu kama iko naye. Sasa ukiona unaendea ndawa, unaispray wiki 2, unaingia kwa soko. Sasa kama hii, tunabakisha wiki 2 tuingie kwa soko.
Wakati umetaja hivyo, kuna maua ambayo umesema inakuwa na shida sana ikikutwa na magonjwa. Sasa wewe, maua hutokea baada ya siku ngapi? Na yule mtu ambaye labda anakusaidia hapa anaangaliaje na ajue kwamba kuna magonjwa hapa?
Sasa hata wewe unafaa ukuwe mwalimu wa kazi yako. Ukikunja wakati imeanza kutoa mazao, kuna ndawa tunapiganga. Hii wakati hata haijafunguka. Hiyo ndawa ukipiga, hiyo kitu hautaonana naye, lakini ukichelewa ujue lazima mkutane naye.
Sawa, wakati umetaja kuhusiana na mavuno, umesema tunavuna baada ya miezi 2, sio? Sasa baada ya hiyo miezi 2, soko lako linapatikana wapi na unaamini kwamba mishiri ina pesa? Unaweza muadvise namna gani mkulima ambaye yuko hapa na hajui kuhusiana na mishiri?
Kile ningemuadvise, hata yeye akuje nimudirect mahali ataenda, akuwe hata yeye pia mkulima.
Iko na pesa mishiri?
Iko na pesa misiri.
Good. Asante sana mami kwa maelezo yako, nimefurahi na umefanya kazi iliyo bora kabisa. Lakini kabla nikuachilie, kuna mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza na yupo katika kaunti ya Kirinyaga. Umetaja unapanda kahawa, unapanda mahindi, una nyanya, una ng'ombe, na sasa mishiri ndio imefanya kazi zaidi katika shamba lako. Unahisi namna gani kwa mtu ambaye ako na shamba dogo na angependa kufanya hivi vitu vyote?
Kama mtu ako na shamba ndogo, sio lazima alime vitu yote. Mwanzo unalima, kama umelima misiri, huwezi rudisha misiri hapa tena. Si unabadilisha, ukitoa misiri unapanda kitu ingine. Ukimalizana na hiyo unapanda kitu ingine. Sio ati lazima ushinde ati kurudisha hii misiri hapa. Haiwezi toa vizuri.
Hatari hiyo ni gani hiyo unasema?
Hatari ile iko hapa, ukiirudisha lazima ukae tu, ukimalizana na hii unafaa ikae kabla kuirudisha hapa tena.
Tukamilishie kwa kuzungumza na kijana ambaye yupo katika kaunti hii ya Kirinyaga na angependa pia kujitosa katika ama kuingia katika ukulima.
Kama kuna kijana area hii yangu ya Kirinyaga anataka kulima, ningemwambia alime. Kulima ni kitu mzuri na huwezi kaa bankrupt kama unalima.
Maji unatoa wapi?
Maji ni ya loan, lakini iko na uchungu kulipa. Sisi tunang'ang'ana, ndio maana unaona tu mtu anajaribu kulima ili asikuwe defaulter, akuje kukatiwa maji. Kwa hivyo ni kung'ang'ana.
Umuhimu wa maji katika shamba?
Umuhimu ya maji katika shamba ni kila kitu iko huku kwangu inafurahi juu maji ni mingi. Ukienda kwa kahawa ni mzuri, ukienda kwa mahindi, hata ng'ombe wote wanajivunia hii maji. Ni mazuri, maji ni uhai na ni mazuri.
Good.
Asante sana mami, umefanya kazi mzuri na kila la heri katika shughuli zako. Naomba sana kuzungumza na mabingwa. Angalia katika shamba hili, amefanya kazi iliyo bora kabisa. Niruhusu nirudi pole pole tu kwa ajili ya kuzungumza nawe mtazamaji ambaye umetufuatilia kwa njia iliyo bora. Ametueleza sana kuhusiana na hii. Angalia kamera, piga picha wangu anaweza kuonyesha namna mishiri yake imeshika kasi. Ametaja kitu kimoja kuhusiana na maji, kisha akasema pia lazima uwepo shambani kila wakati, na kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho unakifanya unaweka moyo kule. Tumetembea katika mashamba mbalimbali na watu wengi wametaja kuhusiana na mishiri kwamba inafanywa sana contractual, ambapo unaingia katika mkataba na baadaye ujaliwe mema. Na bila wasiwasi, nataka kukamilisha kipindi hiki. Kubwa zaidi ni wewe kujua kuna nini katika shughuli nzima, ukihitaji maji na kufanya unyunyiziaji, baadaye utapata manufaa gani. Kwa sasa twende mapumzikoni.